Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lengo la kukutana huku ni kupata nafasi ya kufahamu wajibu wa wadau wengine wakati wa uchaguzi, lakini pia kujadiliana namna bora ya kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu na hatimaye kuweza kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki, wa kuaminika na utakaofanyika katika mazingira yenye usalama na amani. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, katika kikao cha leo tutapata mada kutoka Jeshi la Polisi ambao ni wadau muhimu katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira yaliyo salama, yanayodumisha amani katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi. Masuala ya uraia vile vile yamekuwa ni changamoto katika chaguzi, hasa katika maeneo ya mipakani ambako mwingiliano wa watu kutoka nchi jirani ya Tanzania umekuwa ni mkubwa. Kutokana na mazingira haya, tume imeona ni vyema ikamwalika mdau mwingine muhimu ambaye ni kutoka Jeshi la Uhamiaji ili aje kuzungumza nanyi kuhusu masuala ya uraia na changamoto zake, hususan katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu. Katika kikao chetu pia tutasikia kutoka TAKUKURU. Kama tunavyofahamu, rushwa ni adui wa haki, kwani pamoja na mapambano yanayoendelea bado kuna malalamiko ya kuwepo kwa vitendo vya rushwa katika chaguzi mbalimbali. Hivyo ni matarajio ya tume kwamba uwepo wao hapa utatoa nafasi ya kujadili namna bora ya kupambana na kuzuia rushwa katika chaguzi zetu. Eneo lingine ambalo mtapata nafasi ya kusikiliza ni kuhusu gharama za uchaguzi na utaratibu wake. Msajili wa vyama vya siasa atazungumza nanyi juu ya utekelezaji wa sheria ya gharama za uchaguzi. Vivyo hivyo, taasisi ya Mwalimu Nyerere pia imealikwa katika kikao hiki ili pamoja na mambo mengine wazungumze masuala mazima yanayohusu na kugusa amani katika uchaguzi. Kama tunavyofahamu, bila ya kuwepo kwa mazingira tulivu ya amani, uchaguzi na yenye amani, uchaguzi hauwezi kufanyika na ushiriki wa wadau ikiwa ni pamoja na wananchi utakuwa ni wa mashaka. Aidha, katika kikao hiki tuna viongozi wa dini. Kama tunavyofahamu, viongozi wa dini wana nguvu kubwa ya ushawishi katika jamii na wana namna bora ya kuwafikishia ujumbe waumini ama waamini katika maeneo yao. Kwa hiyo leo na wao wanayo fursa ya kutueleza nafasi ya viongozi wa dini katika kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, pengine nitumie nafasi hii pia kuwataarifu kuwa zoezi la uchukuaji fomu limeendelea vizuri na hadi sasa jumla ya vyama 17 tayari vimechukua fomu za uteuzi kwa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa vyama na wagombea wao wanaendelea na zoezi la kutafuta wadhamini mikoani ili kutimiza sehemu ya masharti ya uteuzi. Tume inavipongeza vyama vya siasa vilivyosimamisha wagombea kwa kuonesha nia ya kutimiza haki yao ya msingi na ya kikatiba ya kuchaguliwa. Kitendo hicho ni kielelezo muhimu cha kukuza na kutekeleza Demokrasia hapa nchini. Kwa upande wa uchaguzi wa wabunge na madiwani, uchukuaji wa fomu ulianza tangu tarehe 12 Agosti mwaka huu na unaendelea, na zoezi hili litaendelea hadi tarehe 25 mwezi huu mwaka huu, ambayo itakuwa ni siku ya uteuzi kwa wagombea wa ngazi zote. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kwa kumaliza, nirudie kuwashukuru viongozi wa vyama vya siasa kwa kukubali mwaliko licha ya shughuli nyingi za kichama mlizonazo wakati huu, na kwa niaba ya tume niwatakie kila la heri katika hatua zinazofuata ikiwemo urejeshwaji wa fomu za uteuzi. Tume pia inatoa shukrani kwa watakaowasilisha mada leo kutoka viongozi wa dini, wawakilishi kutoka TAKUKURU, Jeshi la Polisi, Uhamiaji na msajili wa vyama vya siasa, kwani mafanikio ya uchaguzi wowote unaanza na wadau kuwa na uelewa wa pamoja na lengo moja la kuhakikisha nchi yetu mwaka huu inakuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki, amani na wa kuaminika kwa mustakabali wa demokrasia ya nchi yetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.